Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Ndugu mtangazaji, salama kabisa.
Na kuona unatoka Saadani.
Ehe, nimetoka Sudani kiukweli kabisa, nimshukuru kabisa Mwenyezi Mungu.
No, sio Sudani, ni Saadani.
Sadani.
Naam.
Nimechanganyikiwa ni Sadani. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nishapoleka.
Pole sana, pole sana. Naam. Mm.
Kwanza na furaha ya kipekee kabisa kukanyaga kwenye mbuga hii.
Mhm.
Ndugu mtangazaji, kwanza nikwambie kitu nilichojifunza hapa Sadani.
Mm.
Kikubwa kabisa, hii ni mbuga ya kipekee kabisa Afrika Mashariki na Kati.
Mm.
Ni mbuga ambayo imepakana na bahari.
Mm.
Ni jambo kubwa sana.
Sawa sawa.
Wanyama kabisa wao wenyewe hata akitaka kuspendi kama binadamu wengine wanavyospendi Coco Beach pale, nao wanaenda wanaspendi baharini.
Mm.
Ni mbuga ya kipekee ambacho kitu nimejifunza kikubwa tunachojivunia Sadani ni kupakana na bahari.
Eh bwana.
Ehe, alafu nikuibie siri ndugu mtangazaji kabisa, kama ulikuwa hujui.
Mhm. Mm.
Hii ni mbuga ambayo ipo kati kati na vivutio vingine vya kitalii.
Mm.
Inapakana na Bagamoyo.
Mm.
Kivutio kingine kinachonishangaza pia imepakana na Pangani pamoja na Zanzibar.
Mm.
Hii Sadani unavyoiona.
No. Eh bwana.
Yaani nimejivunia kiukweli kabisa.
No.
Na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa taarifa yako nikuibie siri, mbuga zetu zilikuwa 16.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kwa awamu ya Mheshimiwa Magufuli alivyofanya kazi ameongeza mbuga 6.
Mm. Eh bwana.
Sasa hivi Tanzania tuna mbuga 22.
Ah, unasema kweli?
Haki ya Mungu nakuapia.
Eh bwana.
Sasa kikubwa ambacho kinaniuma ndani ya nafsi yangu,
Mm.
kuna watu wanaongea maneno ya ajabu ajabu kiukweli kabisa.
Mm.
Mimi inaniuma kama mwanadamu wa kawaida.
Mm.
Umenielewa sijui, kama mwananchi.
Mm.
Kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais, alafu mtu mwingine anaenda anaongea maneno yake ya ajabu ajabu, mheshimiwa hafanyi kazi.
Mm. Mm.
Inatia uchungu kiukweli. Inatia uchungu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais anafanya kazi.
Vipi, lakini hauwezi
Kwa sisi vijana tunasema kabisa mheshimiwa anafanya kazi, kwa nini mtu mwingine anatokea ajabu ajabu anasema mheshimiwa hafanyi kazi? Inauma unajua eh?
Cha.
Inauma sana kiukweli mtangazaji, inauma sana.
Mhm. Yaani kinachokuma wewe ni nini zaidi?
Kinachoniuma, umeona bwana, kwani watu hawaoni kama mheshimiwa anafanya kazi?
Mm.
Kwa nini mtu aongee mambo ajabu ajabu wakati vitu vinaonekana? Mwenyezi Mungu Magufuli amlinde, amlinde kabisa baba yenu hii. Baba afanye kazi, na ndio maana sisi vijana tunasema miaka 5 ijayo mheshimiwa tunakupa.
Sawa sawa.
Umenielewa? Na sisi tuko nyuma yake, ndio maana tunasema tuko nyuma yake mheshimiwa. Mama Samia Suluhu apige kazi tu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa apige kazi.
Wale wanaomsema Mheshimiwa Magufuli na wanaosema uongozi wa serikali ya awamu ya tano kwamba haifanyi kazi unawaambiaje?
Piga teke kule kwenye dustbin mheshimiwa, mwacheni. Mwacheni baba yangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tuko nyuma yake mitano ijayo.
Kwa sasa mbona yani unaonekana una uchungu sana?
Sana sana. Mitano ijayo baba yetu inamuhusu. Mheshimiwa Mama Suluhu piga kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa piga kazi. Dr. Bashiru piga kazi. Mheshimiwa Polepole piga kazi, usikate tamaa.
Pole sana.
Wanaomdisi baba yetu piga teke, piga teke, piga kule, weka kwenye dustbin.
Kwa hiyo sasa
Niache na uchungu, niache na uchungu.
yani.
Haya sasa ni wakati wa wana CCM kucheza kwa pamoja.
Nilikuwa naenda huku naenda huku.
Jamani, Mheshimiwa Rais.